Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako e Bwana.
Wengine katika mkutano walipoyasikia maneno ya Yesu walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo. Wengine walisema, je, Kristo atoka Galilaya? Halikusema ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Betlehemu, mji aliokaa Daudi? Basi kukaingia matengano katika mkutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyoosha mkono wake ili kumshika. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakamjibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena. Basi Mafarisayo wakajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Lakini makutano hawa wasioifahamu Torati wamelaaniwa. Akamwambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kumjua atendavyo? Wakajibu akamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutokea nabii. Neno la Bwana.
Sifa kwako ewe Kristo.
Dhambi zetu ondolewa, soma. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, katika maisha tunahitaji kutumia busara sana, na busara yenyewe ni kujua unaongea na nani na wapi na unaongea nini. Mara nyingi tunafanya makosa sana kuongea tu ovyo ovyo. Kuna kitabu kile cha Kiswahili cha darasa la 4 nadhani la 3, kulikuwa na simulizi la vita zinapigwa, watu wameuawa, mmoja alijificha chini ya majani, akatoka nje akasema, heri mimi sija sema. Wakamuona, wakamuua. Kwenye maisha tunahitaji busara ya kunyamaa, busara ya kutokuonyesha wewe ni nani, busara ya kutojitutumua. Siku moja tulikuwa tunatoka tunaendesha mapadri gari kutoka Dar tunaenda Arusha. Kufika maeneo fulani kabla ya Segera tulisimamishwa na traffic. Tulikuwa spidi kubwa. Sasa tulikuwa mapadri kama 6. Mmoja akasema, ngoja huyu hajui sisi ni mapadri tunaendesha gari. Padri mmoja akasema, wewe nyamaza tu, waache wapige mayowe watayaona wenyewe. Yule bwana alikuwa mkali mkali yule trafiki. Sisi tukakaa kimya sana. Sasa baadaye akauliza, nyinyi mbona mmekaa kimya, ni kina nani hamjitetei? Mmoja nyuma ya gari akasema, sisi ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu? Mnatokea wapi? Akasema tunatoka Dar es Salaam tunaenda Arusha. Kufanya nini? Tuna maziko kule Arusha, kuna padre amefariki. Yule padre alifariki juzi kwa ajali ya gari, ndio. Yule ni mtoto wa dada yangu. Kwani nyinyi mapadre? Ndio. Sasa kwa nini hamkusema? Kwani hamkusema? Mpaka tunahangaika, huenda tungejiaibisha hapa, tungeomba chai, singetuona sio wabaya. Basi akasema, baba, nendeni, nendeni tu taratibu. Mungu awabariki mfike salama.
Nimesema hili kwa sababu katika maisha wakati mwingine tunasema sana, we talk a lot, na tunaongea mahali tusipotakiwa, na tunawaambia watu wasiopaswa kusemewa. Tunamwaga mtama mbele ya kuku wengi. Mungu ametupa zawadi ya kinywa na tunaweza tukaongea, lakini tuombe busara ya kusema kitu ambacho ni kidogo na kitu ambacho wale wanaotusikia wao ndio waseme kwa niaba yetu. Yesu ananyamaza kabisa, hasemi ni nani, hatoi CV yake, profile yake, anakaa kimya, yeye anatekeleza tu. Watu wanaanza kuongea juu yake, wanabishana, na wa mwisho kuongea ni Nikodemo. Katika bunge la wana wa Israeli wakati huo, wakati wa Yesu, lilikuwa linaitwa Sanhedrin. Ni wazee 70 waliochaguliwa wenye hekima na busara, na ambao walikuwa wanayakalia mambo yanayohusu dini ya Kiyahudi na kuyaamulia. Sasa wajumbe hao 70, mmojawapo alikuwa ni Nikodemo na Yusufu Arimathaya. Wao walipopiga kura ya kumuua Yesu hawakupiga kura, walijificha. Nikodemo alikuwa anamwendea usiku Yesu, anamsikiliza. Yusufu Arimathaya naye alijiweka pembeni, lakini wakati wa kuzika, Yusufu Arimathaya ndiye aliyemkopesha Yesu ile kaburi azikwe hapa, na akaupaka mafuta mwili wa Yesu. Alimwonyesha upendo wa hali ya juu. Sasa Nikodemo anamtetea, na anapomtetea inaleta shida sana. Anaambiwa, nani alikwambia chema chaweza kutoka Nazareti au Galilaya? Nikodemo akijua kwa uhakika Yesu ni chema, unasema Waswahili, chema kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Alimsikiliza Yesu, akasikiliza, akaona hata nini miujiza anayofanya, amesikia habari nyingi. Na muujiza wa karibu ulikuwa ni ule wa Lazaro anayefufuliwa ambaye tutamsikia kesho. Lakini muujiza ambao tunasoma Yohane sura ya 4 na ile sura ya 9, sura ya 9 tulisoma wiki iliyopita, lakini sura ya 5 ni pale Yesu anapomponya yule kiwete katika bwawa la Bethesda. Bethesda ni bwawa lilitokea katika mlango wa kondoo. Walikuwa na hifadhi maji yaweze kwenda katika hekalu kwa kupitia chini, kulikuwa na kamfereji. Lakini baadaye maji yalipokuwa machafu, na sababu kubwa ni mvua ya Jerusalem ni ndogo sana, milimita ndogo sana. Kwa kuna vipindi walikuwa hawapati maji, kwa hiyo maji yale yakachafuka. Kwa hiyo akazuia asiende hekaluni, kwa sababu hekalu linahitaji maji safi, maji ya kuweza kujitakasa kabla ya kuingia hekaluni. Kwa walichofanya kule, walikuwa wanachinja kondoo, wakahamishia kule. Jamani, chinjeni kondoo wenu upande huu, alafu mtasafisha nyama hii kabla ya kwenda hekaluni. Kwa ilikuwa ni mlango wa kondoo wakati wa Yesu. Na ndipo ambapo Yesu anamponya yule bwana kiwete, anamwambia beba godoro lako uende zako. Hii lote alisikia Nikodemo. Kwa uhakika akasema huyu ni nabii. Ingawa wenzangu wote hawataki kusadiki, lakini mimi nasadiki. Tunajifunza nini wapendwa katika injili hii? Kubwa tunalojifunza ni hili, kuwa watu wa maisha ya kawaida sana. Hata kama una nyumba nzuri, una gari zuri, una cheo kikubwa, una elimu, ishi maisha ya kawaida. Tufanye low profile katika maisha yetu. Watu watatujua kwa matendo yetu, huruma yetu, ukarimu wetu. Tusifanye mbwembwe mbele za watu. Mungu atatuinua wakati ufaao, ule wakati anaopenda mwenyewe. Kwa hiyo tuwe watu wa kawaida. Lakini la pili, tuwe watetezi wa wale wanyonge, wa wale ambao hawana sauti, kama Nikodemo alivyomtetea Yesu. Akasema huyu ni nabii, na yeye akamtukana. Na Nikodemo hakumwacha Yesu, Wakati wanapiga kura, kura mbili ziliharibika, za Nikodemo na Yusufu Arimathaya. Wakakaa pembeni, damu yake hatupendi ichafue mikono yetu. Hekeldama, damu inayochafua mkono inaitwa Hekeldama. Daudi aliposhindwa kumjengea Mungu hekalu, akamwachia mwanaye Suleiman ajenge hekalu. Tunaposoma kitabu kile cha Nyakati, anasema mikono yangu ilishika Hekeldama, hatia. Kwa katika hili tunaona tusishike hatia ya yule ambaye ni mwema, tukae kimya, tukae kimya. Siku hizi tumekuwa na wepesi sana wa kuwasema wenzetu kwa sababu ya simu. Mnaweza mkakaa kwenye harusi mkamsema dada fulani sana kwa kutumia na message. Unaliona hilo? Yule aliyevaa lemba kama turubai la fuso. Naona yule na viguu vidogo kama bibi mama Shea yule anayepiga misamba. Na viguu vidogo vidogo. Mnamsema mtu yuko pale pale na nyinyi. Baadaye anasikia watu wanacheka, kumbe mmemsema. Tusiharibu sifa ya watu, tuwatetee. Na la mwisho ni hili. Kadri Yesu alivyokuwa anasogea Jerusalem, ndio hatari ikawa kubwa. Na sisi tunapojijiongeza kwa mambo ya kimungu, ndio hatari inakuwa kubwa sana. Unaweza ukaingia katika kanisa, katika mafungo, katika uongozi wa WAWATA, uongozi wa UWAKA, kiongozi wa jumuiya, utapata matatizo mengi na changamoto. Yesu alipokuwa Galilaya hakuwa na shida, Nazareth hakuwa na shida. Kosa alipokanyaga Yerusalemu, ndio watu wanapanga mipango ya kummaliza, na kwa kweli baadaye wanafanikiwa katika kummaliza. Kwa tuombe tuwe na utulivu hata katika mazingira ya kusemwa, ya kutukanwa, ya kukosewa heshima, ya kukosewa heshima. Wakati mwingine tunakosewa heshima, inauma sana, tunaamua kuacha hata kanisa. Kuna mwenyekiti mmoja wa UWAKA parokia fulani, sihitaji, kulichangwa michango ya WAWATA, ya samani ya UWAKA kupeleka Visiga. Yeye baba alipokea michango yote na akaituma yote kama ilivyo. Sasa wabaya wake kwenye UWAKA wakaenda kumwambia paroko. Paroko naye bila kutumia busara akasema kwenye mahubiri, aligombeza. Halafu akamwita yule baba, akamtukana, wewe unakula hela dada wadogo, si na nini, nini na nini, itakutokea puani, familia yako itakuwa 1 2 3 4 5. Yule baba akanyamaza kimya. Kumbe alikuwa anatunza slipu za benki zote. Na akasema, Father sasa hivi amekasirika, ngoja nimwache. Akamwacha. Ikafika wakati siku moja akaenda, baba, naomba nikuone ofisini, kuna kahela inasemekana kamepotea, sijapeleka. Kwani baba tulichanga shilingi ngapi? Si mlipeleka nyewe milioni 1.5? Ah, sawa. Akampa slip hii ya kwanza shilingi ngapi? 400. Hii ya pili ngapi? 350. Hii, anaonyesha slip zote na tarehe za nyuma. Jumla inaendaje? Milioni 1.5. Sasa niliyokula baba iko wapi? Ha, mimi ndio alichoniambia, mimi wameniambia. Sababu wameniambia, umenidhalilisha kwenye mahubiri. Wamekwambia umenidhalilisha, uliniita, umenigombeza mbele yao. Na mimi nilitaka kuingia ubinadamu niache uongozi. Kwa katika maisha tunapopata changamoto hata za kusemwa na kutukanwa, tutulie kama Yesu. Na Yesu akiwa katika mateso yake, Pilato alimuuliza, hujibu neno wewe? Hujui watu wako wamekuleta kwangu, umefanya nini? Yesu akakaa kimya. We kiburi we. Kina mama wanapowachapa watoto, mtoto asipolia, mama nisamee, wanamchapa tena. Wanataka mpaka mama, mtoto aseme mama uni. Asiposema huyu kiburi huyu. Huyu kiburi, sasa aseme nini? Wewe unanichapa mimi niseme nini? Kwa kuna watoto wanakaa wananyamaza tu. Na unaona mama kwamba huyu amenivunjia heshima. Kwa hiyo tuombe utulivu. Shida zipo. Shida zipo nyingi sana. Lakini tuombe tuwe na utulivu kama wa Yesu. Wanamsema, wanamtukana, huyu ni Beelzebuli. Anatoa haya yote kwa nguvu ya Beelzebuli. Lakini huyu ni toashi, toashi. Na Yesu hajibu kwa tukano, anawaambia Mimi ni towashi wa kujifanya, na nyinyi naomba muwe matowashi wa namna hiyo hiyo, wa namna hiyo hiyo. Sasa zamani Yesu anamwambia wewe towashi, anatulia tu. Katika maisha wakati mwingine kama kweli uumie, lakini kama sio kweli waache watu waongee, watu waseme, na wewe kama nilivyosema katika mafundisho ya pili, kujifunza mwache aende zake, mwache aende zake. Watu wana matusi yao, na anayekutukana hakuchagulii nini tusi, anachagua lolote lolote lile anakutukana, we waache waende zao. Basi mafungo haya wapendwa katika Kristo, Roho wa Mungu atupe kibali cha kuanza upya, cha kurekebisha yale yote ambayo yalikuwa sio mazuri, na kutoka tukiwa na msimamo thabiti kama wa Nikodemo, potelea mbali, huyu namjua ni nabii na mimi nitamfuata nabii. Tumsifu Yesu Kristo.